Siku ya leo nimekuja niongee na wewe kuhusiana na mtu mwenye maono, mtu aliyebeba maono. Siku zote mtu mwenye maono ni mfano wa mama mjamzito. Mama mjamzito tangu kipindi alivyobeba ujauzito, tayari tamaa ya moyo wake na imani yake aliamini ndani ya miezi 9 atakwenda kujifungua. Na katikati ya ile miezi 9 kabla ya kujifungua kwake, kuna vitu vingi sana, kuna hali nyingi sana zinatokea hapa katikati. Kuna wakati ambapo atakwambia naomba limao, atakwambia naomba chungwa, atakwambia natamani ndizi, atakwambia natamani karoti. We mpe tu, mpe tu, mpe tu, kwa sababu ni sehemu ya maono yake kuelekea kwenye kujifungua. Na usimuone kama amechanganyikiwa, usione kama amechanganyikiwa, ni sehemu ya maono yake. Mpe tu, mpe tu, mpe tu. Na mfano mzuri kwa huu ambao nimeutoa mama mjamzito, tunakuja kwa watu ambao wako maofisini, watu ambao wana makampuni, watu ambao wana taasisi, ni wabeba maono. Kampuni, taasisi imeanzishwa na mtu, ilikuwa ni maono ya mtu, lakini katikati ya kuwa maono ya mtu kuna wewe ambaye ni mwajiriwa, umeajiriwa ndani ya hiyo kampuni au ndani ya hiyo taasisi. Mimi nakushauri wewe kama mwajiriwa, jukumu lako ni kusema yes boss kwa chochote atakachokuelekeza kufanya katika majira yeyote, nyakati zozote. Anakwambia fanya hiki, wewe jibu lako natakiwa useme tu ndio boss, nafanya. Fanya tu chochote anachokuelekeza. Katikati ya maono yake usiingize maono yako. Ndiyo, kuna ile kama kumshauri boss, kuna 1 2 3, naona 1 2 3. Akikwambia sawa sawa, lakini akikwambia no, mwache. Ni sehemu ya maono yake. Fanya kwa sehemu yako, na ye kama mbeba maono, kwa sababu ameona kwamba hiki hakifai, wewe baadaye utakuja kuona matokeo ya kile alichokuambia kwamba hakifai. Watu wa maofisini, wafanyakazi wenzangu, watu wa kwenye taasisi, wafanyakazi wenzangu, tuishi kwa kutambua waliotuweka, tusimamie au tuwe sehemu ya kutimiza maono yao. Tuzidi kuwa waaminifu, tuzidi kufanya kwa ubora mkubwa usio kwa kawaida. Maana ukifanya kwa uzuri, bosi akafurahi, kuna sehemu ya baraka katika maisha yako. Kile usichopenda kutendewa, usimtendee huyo bosi wako. Kama wewe tu binafsi haupendi kuibiwa, usimwibie bosi wako. Kama wewe binafsi haupendi kupata hasara ya namna yeyote, usiwe sababu ya bosi wako kupata hasara. Kama wewe haupendi uongo katika mazingira ya aina yeyote, basi usiwe muongo kwa bosi wako. Tuzidi kuwa waaminifu, tuzidi kuwa watendaji wazuri, tuzidi kufanya vitu kwa ubora, mabosi wetu wazidi kufanikiwa, maana katikati ya baraka zao kuna baraka zetu. Kwa leo nilikuwa nayo, na Mungu abariki sana. Ningekuomba unifollow kwenye akaunti yangu hii na pia YouTube hapa usubscribe, TikTok ni follow na Instagram ni follow, like, share, toa comment hapo, na utakuwa umefanya jambo kubwa sana katika kuzidi kuimarishana kwa hiki ambacho sasa nimeamua kuja nacho, kufundishana na kuzidi kuimarishana. Wakati mwingine tukutane kwa ajili ya somo jingine. Amen. Barikiwe.